Josephine Michuki alifariki alipokuwa akitibiwa ugonjwa wa saratani. Kulingana na mwanawe Francis Michuki, mamake amekuwa akiugua kwa muda mrefu na aliaga dunia alipokuwa akiendelea kupokea matibabu. Mumewe marehemu John Michuki alifariki mnamo tarehe 21 mwezi Februari mwaka huu, hii ikiwa ni miezi 6 pekee tangu kifo chake. Marehemu John Michuki pia atakumbukwa kwa kuimarisha Wizara ya Uchukuzi. Kutokana na haya, Rais Kibaki ametuma risala za rambirambi kwa familia, jamaa na marafiki, huku akimtaja marehemu Josephine kama mama mwenye upendo na ambaye ameacha pengo kubwa. Vilevile, Waziri Mkuu Raila Odinga pia aliwapa pole familia hiyo na kumtaja Josephine Michuki kama aliyekuwa na uwezo wa kulijaza pengo aliloliacha Michuki na kutoa mwongozo kuhusu masuala mbalimbali ya kimaendeleo na kisiasa. Naibu Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta pia alituma risala zake huku akisema familia ya Michuki wamepoteza mama ambaye alikuwa tegemeo kubwa kwao. Marehemu Josephine Michuki amewaacha watoto 6 na wajukuu kadhaa. Ogoti Elaitha, Citizen Nipashe.
Waliuawa, wengi wetu wamefanywa vipofu, wengi wetu wamekuwa viwete kwa shauri ya katiba. Kwa vile saa ni ndogo, sikizeni anayofuata ni matatu. Habari ya abortion. Wengine wanasema watapinga hii katiba kwa shauri ya abortion. Sasa nataka kuwaeleza kwa nini wanasema abortion na hawatuelezi inatoka wapi. Abortion ni malaria. Lazima kulikuwa na watu wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume, ndio mimba ikatoka, ndio abortion ikaja. Uongo kweli? Mbona hawasemi mahali inatoka, wanasema mahali inafika. Katiba ya Kenya haitamaliza abortion